Kipindi chetu cha leo. Wiki iliyopita tulijifundisha kuhusu aina za maneno ambapo tuliangazia kuhusu nomino, vivumishi, vitenzi. Tuliangazia kuhusu nomino, vivumishi na vitenzi. Siku ya leo tunaenda kuangazia kuhusu vielezi ambapo tunaenda kufahamu kwa undani vielezi ni nini na jinsi ambavyo vielezi hutumika katika sentensi. Vielezi ni maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu vitenzi. Vielezi ni maneno yanayotoa maelezo zaidi kuhusu vitenzi. Vitenzi wiki iliyopita tulisema ni neno linalotueleza zaidi jinsi kitendo kilifanyika, linalotueleza kitendo chenyewe. Sasa lile neno linalotueleza jinsi kitendo kile kilitendeka tunaliita vielezi. Kwa hivyo neno hili vielezi linaeleza zaidi kuhusu kitenzi au kitendo kile. Haya maneno huonyesha kitendo kilitendeka vipi, kwa jinsi gani kile kitendo kilitendeka. Mfano wa vielezi hivi ni kama vizuri, vibaya, kwa sauti. Vizuri, vibaya, kwa sauti. Kuna mifano mingine mingi, lakini hii ni baadhi yao. Mifano katika sentensi. Vitendo hivi vilitendeka vipi? Tuone katika sentensi. Maji yalimwagika mwa. Kitendo katika sentensi hii ni yalimwagika. Lakini yalimwagika kwa jinsi gani? Yalimwagika mwa, jinsi ambavyo kitendo kilitendeka. Kwa hivyo mwa ni kielezi. Mwanafunzi alisoma vizuri. Alisoma kwa namna gani? Vizuri. Kitenzi chetu ni alisoma, lakini alisoma kwa jinsi gani? Vizuri. Mtoto alilia. Kitendo. Mtoto alilia. Alilia ni kitendo. Kwa sauti, jinsi ambavyo alifanya kitendo kile cha kulia. Alilia kwa sauti. Kwa hivyo tulisema pia muundo wa sentensi haukosi nomino na kitenzi. Kwa hivyo maneno haya yaliyo mwanzo ni nomino zetu. Maji ni nomino, mwanafunzi ni nomino, mtoto ni nomino. Ili sentensi itoe maana kamili, lazima muundo huu ukamilike. Hadi wakati mwingine, kwa heri.